Them up with this one.
Single ya Dumebi iliyotoka mwaka 2019 ndiyo ambayo ilimfungulia milango msanii Rema kutokea nchini Nigeria, na kila mmoja kumzingatia hasa kwa talanta, upekee, lakini pia uwezo wa muziki ambao jamaa alikuwa akiufanya na kuumudu vizuri sana, na ndio maana penetration yake kwenye muziki ikawa ni kubwa, kila mmoja kumtegea masikio, lakini huo ndio muda ambao kila mmoja akamfahamu. Yes, 2019 mpaka hii leo tunamzungumzia msanii Rema katika engo nyingine kabisa, licha kwamba ana umri mdogo, lakini pia ana muda mchache sana kwenye game tangu Rising to Fame, lakini makubwa ambayo ameyafanya yanafahamika. Dumebi ilikuwa ikipatikana kwenye EP yake ambayo inaitwa Rema, na mara baada ya hapo sasa zikaja hits zingine kama Iron Man, Black Man, Bima, Woman na hits zingine ambazo tunazifahamu. Na ukumbuke pia wiki hii siku ya Ijumaa albamu yake ya Red and Roses inatoka rasmi. Hii ni albamu yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki, na kitu positive sasa via Instagram, huyu jamaa anasherehekea miaka 3 tangu aingie kwenye muziki rasmi. Rema ameposti picha hii na kisha kusindikiza na caption isemayo, leo imetimia miaka 3 ya Rema, kila nipigapo hatua nazidi kuimarika na nina nyumba ambayo ina maua, in case ikitokea dunia imesahau kunipatia maua yangu, basi yani kwamba tayari amekwisha kujithaminisha ikitokea dunia upande wa muziki wakisahau kumpa thamani ambayo bado anayo akiwa hai. Sasa reactions zimekuwa ni kubwa kwa watu mbalimbali, watu ambao wanafuatilia, na Don Jazzy ambaye ndiye anampush kimuziki kupitia Mavin Records kama distributors, licha kwamba wanaohusika moja kwa moja kumpush kimuziki msanii Rema ni Jones Gihindo Record Label ambayo ipo chini ya Mavin Records, ndio wanahusika moja kwa moja na msanii Rema kila kitu upande wa career muziki wake. Don Jazzy hapa alikuja kushusha tu comment na kuandika congratulations young champ, yani anampongeza kwa hatua kubwa makubwa ambayo ameweza kuyafanya ndani tu ya miaka 3. 2104 huyu jamaa ndo CEO upande wa matamasha yale ya One Africa Music Fest, pia akaja kushusha comment hapa na kusema strong Rema. So pia mashabiki wameweza kumpongeza sana huyu jamaa kwenye hatua yake ya kimuziki ambayo anao, na kama nilivyokuambia ana umri mdogo, lakini talanta ni kubwa na muziki ambao anaofanya kila mmoja anaukubali, and that's why moja ya single itwayo Iron Man Barack Obama aliwahi kuitaja kama miongoni mwa kazi ambazo kwake zilikuwa ni pendwa. So imetimia miaka 3 rasmi tangu jamaa aingie kwenye game. Ni kazi gani ya kimuziki ya msanii Rema ambayo kwako ni kali sana? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.